Salama, kwema?
Kwema kabisa.
Ehe.
Unajisikiaje?
Wewe, najisikia kwamba Watanzania wameanza kufanya kile ambacho walitakiwa wakifanye muda mrefu uliopita, kudai mabadiliko ya nchi hii kwa kutumia njia za kidemokrasia za shinikizo kama maandamano. Tumeanza, hatujafika mwisho, tumeanza. Kwa hiyo huu mwanzo, kwa mwanzo tu tuko vizuri.
Haya, nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Yetu ya msingi sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo lazima tutimize wajibu wetu wa kikatiba na kisheria.
Leo tumeamua kuonyesha njia ya maendeleo ya Tanzania. Mimi kama askofu nimeonyesha sana njia ya kwenda mbinguni. Sasa tunaongozwa na watu vipofu ambao hata njia waijui ya kupata maendeleo ya nchi. Na tuwaambie kwamba miswada sio hiyo. Punguzeni baraza la mawaziri, punguzeni bunge, bandari hazisiuzwe ili nchi hii tupate maendeleo. Punguzeni tozo na punguze pia mkopa kopa sana.
Nina furaha sana leo kwa sehemu ya maandamano haya, maana tunaonyesha viongozi watawala kwamba we are tired, tumechoka, tumechoka kweli kweli. Yeah, pamoja na mambo mengine, ukiachana hoja tu za kisiasa, gharama za maisha zimekuwa juu. Leo hii kunywa chai rangi imekuwa ni anasa. Leo hii kupika wali maharage ni anasa, ni starehe. Lakini viongozi wetu, unakuta naibu waziri ana msafara wa magari matano. Tunafanya nini?
Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, kama unavyoshuhudia ni maandamano ya amani kabisa ambayo yameandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na nia na madhumuni ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa katika katiba, kuhusiana na masuala ya katiba mpya na mambo mengi kabisa. Nikiripoti kutoka hapa katika barabara ya Shekilango Road, ni mimi Salma Juma kutokea Jehova Jireh TV.